Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze moja kwa moja kwenye siasa ambapo sasa chama cha ODM kinaendelea kufurugana na kinaendelea kuchanganyikiwa, ambapo sasa kuna mkutano ambao ulikuwa umeweza kupangwa kuweza kufanyika mwezi ujao, mkutano ambao unajumuisha ama kongamano la wajumbe wa chama hicho. Sasa inasemekana kwamba mkutano huu uliweza kuahirishwa, sababu ikiwa ni kwamba Edwin Sifuna kuondolewa kama katibu wa chama cha ODM, ambapo sasa Sifuna aliweza kujitokeza peupe na akaweka wazi kwamba iwapo Raila ataendelea kufanya kazi na Ruto, basi yeye hakuna haja ya kuweza kuendelea kufanya kazi pale ODM. Na ambapo sasa wengi wanasubiri waone Raila Amolo Odinga akiweza kuweza kumfuta kazi yule ambaye ni Mheshimiwa Edwin Sifuna ama kuweza kumuondoa Sifuna kama katibu mkuu wa chama cha ODM, ambapo wengi wanasema kwamba tayari ODM ni kama chama hicho kimeweza kukufa na ambapo itakuwa vigumu sana kwa ODM kuweza kuamka tena, ambapo unajua vizuri kwamba Rais William Ruto yeye aliweza kutumia ODM kuweza kujifaidisha, na sasa tayari wale ambao walikuwa wanafuata Raila Amolo Odinga wameweza kujiondoa, ambapo uchambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba iwapo unataka kuwa governor, MCA, mbunge ama unataka uwe seneta mahali popote pale, itakuwa ni vigumu sana kwako kuweza kutumia chama cha ODM kuweza kuteuliwa, kwani kwa sasa wengi wa Kenya hawana imani na chama cha ODM, na ndio maana unaona kwa sasa mtu kama Edwin Sifuna ameonekana kujiondoa kwenye ODM, na pia tuliweza kushuhudia kiongozi kama Babu Owino pia alikuwa mstari wa mbele kusema kwamba yeye haungi mkono serikali ya Rais William Ruto na pia hatua ya Raila Amolo Odinga ya kuweza kufanya kazi na Rais William Ruto. Kumbuka mkutano wa wale ambao ni wajumbe ama kongamano la wajumbe wa ODM liliweza kuahirishwa, sababu ikiwa Edwin Sifuna bado hajaweza kuondolewa kama katibu mkuu wa chama cha ODM, wakati ambapo anaendelea kupinga serikali ya Rais William Ruto. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani.